Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Leo ni leo, msema kesho ni muongo. Vijana wa Gen Z wameamua kusimama na Edwin Sifuna. Kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa sasa hivi kule Kitengela, na kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen ndivyo hali ilivyo asubuhi ya leo, huku maelfu ya vijana wa Gen Z wakianza safari yao kuelekea kule Kitengela kwenye mkutano wa Linda Mwananchi, mkutano wa wanachama wa ODM ambao wamekuwa wakipinga broad-based government, ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto. Baada ya Edwin Sifuna kufurushwa ndani ya chama cha ODM kama katibu mkuu, mambo yameanza kuharibika zaidi. Laiti Oburu Odinga, watazamaji wangu, angelijua angedhubutu kumuondoa Edwin Sifuna, kwa sababu kuondolewa kwake kumeanza kuharibu chama cha ODM, na wakati chama cha ODM kinaendelea kuharibika, pia wale supporters wake wanazidi kujiondoa, wanazidi kujitenga na ile ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga sasa hivi. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupeleke ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, na vijana wa Gen Z, je, wako na mpango gani baada ya kujitokeza siku ya leo? Nia yao ni gani ya kuendelea kumsupport Edwin Sifuna? Watasimama na yeye akiwa ndani ama nje ya ODM? Na kwa upande mwingine naye Edwin Sifuna ako na ujumbe gani kwa supporters wake? Kwa sababu baada ya Edwin Sifuna kuondolewa, kwa kweli alikuja kugundua wananchi wanampenda, hasa hawa vijana wa Gen Z. Hakuna support kubwa ambayo Edwin Sifuna anaipata kuliko support ya vijana wa Gen Z. Na kitu kimoja nimekuja kuwapendea hawa vijana wa Gen Z, watazamaji wangu, wako tayari kwa lolote, wako tayari kufa kupona ili kumtetea Edwin Sifuna. Either wamfurushe ama wasimfurushe, lakini Edwin Sifuna ni wao. Yeye ndio mtetezi, yeye ndio kiongozi wa vijana wa Gen Z. Na kwa hivyo hakuna lolote ambalo litawasimamisha wao wasiendelee kumpatia support, wamuondoe wasimuondoe, watahama na yeye mahali ambapo ataenda. Hebu mtazamaji wangu jionee vile hali ilivyo sasa hivi, na pia uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Edwin Sifuna, huku wakitarajiwa kuingia ground siku ya leo baada ya kufanya ibada ya Jumapili ya leo huko huko Kitengela kwenye kanisa la ACK. Kabla sijakuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Stop talking. Today, you and Kaguchia go and get the entire army of the Kenya Defense Forces if you want. I will give you the location of Raila. Come and arrest him. You people are cowards. Stop talking and threatening us. Next week, we are with you on the streets. You can arrest me now. You can arrest me now. Take me to court. You don't take people to court to test a law. You take somebody. Khalwale, you are a seasoned lawyer. You are a seasoned politician. You should know how the criminal justice system works. You don't take somebody to court. You don't take somebody to court at, let us just find out how Article 37 works. No. That is not how court processes matters of criminal conduct. You have evidence, you have the facts, you weigh the facts and the evidence, and then you take it to a magistrate and say, Sifuna uprooted the railway. On this day, he was here uprooting the railway. If you are saying that I have paid goons, there is a trace. You can trace money, how money moves. If it was sent on mobile phone, if I gave them cash, you have to show what we call a causal link. And again, I'm falling into this trap of educating the uneducatable. I am not going to do it anymore. For us, Trevor, once we agree on a cause of action and we know we are right by the law and by the people, we are going to proceed. We will not explain to the constitutional illiterates what Article 37 means and the bounds of that article.
So You said the next week it's going to be 3.
we are going to proceed. From Monday, we will have protest, and this is the reason. We have received communication from some Kenyans. They are saying that sometimes you schedule this maandamano on a day that is not convenient for me, but I would like to come. So we are introducing shifts. If you are free on Monday, come and let's demonstrate. Then allow others to demonstrate on Tuesday, those who are free on Tuesday, and on Wednesday. But for those of us who are here every day, we are going to have maandamano from Monday, Tuesday, Wednesday, every week until that ostrich pulls its head out of the sand and listen to
But what is the end game, Sifuna? What does this change?
The end game, Trevor, we have said here that we have used all the language we know. We have tried persuasion. We have even tried mediation through the fake dialogue that was initiated by Ruto.
We committed our all to have that conversation with these people. They refuse to listen. You bring a bill and then you claim to engage the public in participation on the creation of that bill. 99% of the people come and tell you that this is something that we do not want. You trash all their views, Trevor, and yet you exercise power on their behalf. Kaguchia cannot tell you on this show that the people that he represents wanted that new taxation, that they are now enjoying the extra taxation. They pontificate about being people who are believers in the rule of law. Even today, Trevor, the fuel outside here is being sold at a higher price in contempt of a court. Then you come and tell us you are the rule of law president. They don't even know what rule of law means.
Okay.
So what we are saying, Trevor, until you listen to the people, we will grab that ostrich by the scruff of its neck.
Wamechukua Sifuna wametupa nje, wameweka mama ingine amepatiwa karatasi kusoma, akashindwa kusoma. Kwa sababu Sifuna hakukuwa kwa nyumba yake, si ndio? Hata Riggy G alifukuzwa kwa sababu yeye hakukuwa na nyumba. Walichoma nyumba yao wakaingia kwa UDA. Walimfukuza au kumfukuza? Sifuna alifukuzwa hana nyumba. Riggy G alifukuzwa hana nyumba. Wakati Jaramogi alikufa, Wamalwa kijana alitakana kuchukua chama cha Ford Kenya. Hawa jamaa wakamtoroka, akabaki peke yake, wakaenda wakaunda chama kingine, si ndio? Sasa Mluhya atakuwa ni mtu ya kusapoti watu wakati wa Kenya kusapoti sisi itakuwa siku gani? Sasa wakati tunaambia hawa jamaa kura.
Na mtazamaji, kwa kweli vijana wa Gen Z wakiamua kufanya jambo lao, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kulizuia. Walitumia TikTok, walitumia Facebook kipindi kile cha maandamano ya mwaka 2024, na kwa kweli walijitokeza kwa wingi, kwa maelfu mamilioni walikuwa wameingia kwenye miji mikubwa hapa nchini Kenya ili kupinga finance bill. Na sasa kuna movement mpya ambayo imeanza kujitokeza tena, wanasema sisi ndio Sifuna, wao ndio Sifuna, na bila Sifuna hawawezi kuwa na amani kabisa. Ndio unaona siku ya leo mpaka wametafuta t-shirt ambazo watazivalia kusema ya kwamba sisi ndio Sifuna. Na hapo jana watazamaji wangu, kule Nyayo Stadium tayari mambo yalikuwa yameanza kuchemka. Wale mashabiki wa mpira ambao walikuwa wamefika pale walianza kuimba wakisema Sifuna, Sifuna. Kule manyumbani kwao kule maeneo ya Western pia kulikuwa na maandamano, wanasema no Sifuna, no ODM. Kwa kweli watazamaji wangu, ODM imegawanyika, na mgawanyiko huu wote ni kwa sababu ya William Samoei Ruto. Broad based government imeleta madhara mengi zaidi ndani ya ODM kuliko manufaa, kwa sababu kama ODM ingejiingiza kwa hii broad based government, sasa hivi mambo pengine angekuwa mazuri, hata pengine baba angekuwa hai. Nani ambaye anajua watazamaji wangu, isipokuwa hayo ni mambo ya Mungu. Nakwambia hapo watazamaji wangu, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi mengi zaidi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Kitengela, kule jijini Nairobi. Je, hali iko vipi? Hawa vijana wa Gen Z watawekewa vikwazo na polisi, watatupiwa tear gas, watavamiwa na goons? Kwa sababu sasa hivi kile ambacho kimepangwa dhidi ya Edwin Sifuna ni kuendelea kumfurusha, kumvamia na kuvuruga mikutano zake mahali ambapo anazifanya. Acha tuone vile hali itakuwa siku leo, watazamaji wangu. Na kwa hivyo kabla sijatamatisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.